Baada ya headlines za muda mrefu na mfululizo wa tetesi la penzi la Zari na mwimbaji wa Bongo Flava Diamond Platnumz kudaiwa kuyumba, hatimaye leo Zari the Boss Lady ameamua kuwatangazia mashabiki wake kuwa ameamua kuachana na mzazi mwenzake Diamond Platnumz kwa madai ya mfululizo wa matukio ya usaliti wa kimapenzi. Zari ametangaza kuachana na Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram na ameandika ujumbe mrefu ulioeleza sababu zote zilizomfanya kufikia maamuzi hayo, licha ya kuwa yeye na Diamond wamezaa watoto wawili, Nila na Tiffah. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Zari ameposti ua jeusi ambalo wengi wamezoea kuona maua ya rose yakiwa mekundu, lakini kwa upande wake ameposti ua la rose ambalo ni jeusi na rangi nyeusi humaanisha kifo. Na ameandika caption inayosema, elewa kuwa hiki ni kitu kigumu sana kwangu kukifanya. Kumekuwa na tetesi mbalimbali, baadhi kati ya hizo zimekuwa na ushahidi ambao umekuwa ukisambaa katika vyombo vya habari kuhusiana na usaliti wa kimapenzi unaofanywa na Diamond. Kwa huzuni nimeamua kuvunja uhusiano wangu wa kimapenzi na Diamond kwa heshima yangu. Tunaachana kama wapenzi lakini sio kama wazazi. Hii hainipunguzii mimi kuwa mtu wa kujitegemea na mama mwenye kujali, na boss lady wote mnatakiwa kufahamu hilo. Nitaendelea kujijenga kama mwanamke mwenye ushawishi. Nitawahamasisha wanawake wote kuwa maboss ladies. Nitawafundisha watoto wangu wanne wa kiume kuwaheshimu wanawake na nitamfundisha binti yangu nini maana ya heshima. Nimekuwa katika kiwanda cha burudani kwa miaka 12 sasa. Pamoja na changamoto zote hizo, lakini nimefanikiwa kuwa mshindi kwa sababu mimi ni mshindi. Na watakia wote siku njema ya wapenda nao. Na hicho ndicho alichokiandika Zari kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuweka wazi kuwa yeye pamoja na Diamond Platnumz ambaye ni mzazi mwenzake wameachana rasmi siku ya Valentine's Day ambayo ni tarehe 14 Februari 2018.